Migos Ogamba amesema mswada wa mamlaka ya ufadhili wa elimu ya juu unalenga kuunganisha majukumu ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB, hazina ya vyuo vikuu na bodi ya ufadhili wa TVET chini ya mamlaka moja. Amesema mfumo huo utatekeleza ufadhili kwa mwanafunzi na taaluma anayesomea badala ya kutathmini uwezo wa kifedha wa mzazi. Ogamba amesema mswada huo pia unalenga kuipa serikali msingi wa kisheria wa kukusanya rasilimali kutoka kwa sekta binafsi na washirika wa maendeleo ili kuongeza fedha za kufadhili wanafunzi. Ameongeza kuwa wanafunzi wataanza kulipa mikopo mwaka mmoja baada ya kupata ajira, huku akisema mfumo huo unakusudiwa kuimarisha upatikanaji wa fedha na kuhakikisha mfuko wa mikopo unakuwa endelevu kupitia marejesho.
The main difference between the one that we are introducing is that we are not now testing the capacity of the parents. What we are saying is that we are availing enough resources, and each and every student who has been admitted by KUCCPS to the universities would be able to get funding for whatever course that they have been admitted. Now, what happened is we just changed the model from looking at what the parent can afford into looking at what we are funding. So, for example, if you get admitted to go and do law, it means you'll become a lawyer, all right? So what are we funding? We are funding a lawyer. We are not funding the parent who is not a lawyer.
Na tukiachana taarifa hiyo kuhusiana na sekta